Jeshi lake, ya jamaa, njoni njoni njoni, anawaita, akaitia kundi lake lote, akaambia sikilizeni bwana, huyu ni mtume kweli. Kimbembe kilichonikuta hapa nashindwa kuelewa ni nini, lakini nimekuja nikugundua tu huyu ni mtume wa Mungu kweli. Mimi nimesilimu na nyinyi jeshi langu lote nyinyi, hebu ingieni kwenye Uislamu. Dasuri anawatamkisha shahada. Waarabu si walikuwa wanajua Kiarabu wale? Akawatamkisha shahada wale, wanasilimu jeshi lote. Kwa sababu gani? Ya rahma na lutfi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bihuquqihi, kwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walisilimu. Mutafaqidan shuunahum, huyu Saidina Umar hali ya kuwa amepanga uzuri shughuli zao, namna gani watafanya kazi, namna gani watu watashughulika na mambo yao mbalimbali, akatengeneza vizuri. Tuko pamoja mabwana eh? Lakini lingine, kana baidan an ubuha almaliki wa kibriyaihi laysa lahu harisun wala hajibun. Alikuwa maana ndio tabia yake, baidan an ubuha, alikuwa mbali na uzuzu wa kimadaraka, alijitenga mbali na uzuzu wa nini, wa kimadaraka. Shekhe, ukipewa mtaa tu mjumbe wa serikali za mtaa hapo unavyovimba mabega ni hivi yani, au sio? Umepewa unawekesha viatu pale, imamu nimeshakwambia bwana, wewe kijana utakuwa unakaa hapa kwenye viatu, basi umekaa mule ndani, hata kuwahudumia tena wahudumie wewe mabega juu, kisa umepewa kitengo. Mtume Saidina Umar hakuwa hivyo. Mamlaka aliyokuwa nayo ya juu ya dunia hakufika hivyo. Wa kibriyaihi, hakuwa na kibri tena. Laisa lahu harisun wala hajibun, hakuwa na mlinzi wala mtu wa kukaa naye pembeni pembeni. Hakuwa hivyo Saidina Umar, kiongozi wa juu huyo. Siku moja anasema yuayidu zalika, analitilia mkazo jambo hilo, hakuwa na mlinzi wala mtu wa kukaa naye karibu karibu. Annahu qadima almadina, mtu mmoja alifika Madina, ahadu.